Karibu. Najua kwamba inawezekana una maswali mengi sana kwenye akili yako, na ukiwa unajiuliza kila siku, hivi maisha haya nayoyaishi nitaweza kutoka kweli? Nitaweza kufanya jambo kubwa kweli kwenye maisha yangu? Nitaweza kutoboa kweli? Nitaweza kuwa mtu mkuu kweli? Inawezekana ni maswali mengi ambayo sasa baada ya kupitia hali kama hiyo, inafikia kipindi unaanza kuwaona sasa watu wengine ambao wamefanya mambo makubwa. Unaona watu ambao wamefanikiwa, unapiga picha labda ni majirani, unapiga picha labda ni ndugu, unapiga picha labda ni watu wa karibu yako ambao wameweza kufanya mambo makubwa. Sasa ukishawaona inafikia hatua sasa unaanza kutamani maisha yao. Unasema, kwa nini mimi nisingekuwa mtu fulani? Kwa nini nisingezaliwa kuwa mtu fulani? Kwa nini mtu fulani amepiga hatua zaidi yangu? Kwa hiyo sasa unajikuta umechukia yale maisha yako na unaanza kutamani maisha ya mtu mwingine. Unatamani yani kwamba leo kama ni Shabani basi leo uanze kuitwa Shabani, au leo uwe Shabani. Lakini kabla ya kuwaza hicho kitu, ningependa nikwambie hichi kitu kwamba kabla ya kutamani maisha ya mtu fulani, ningetaka nikuulize, je, unajua vitu alivyovipitia mpaka afikie hapo? Unajua ni mambo gani anakumbana nayo mpaka amefika hatua hiyo ambayo umeitamani, umeiona, ukaiona ni ya thamani kwako? Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa kila mafanikio yoyote unayoyajua hapa duniani hayakuja kwa njia rahisi. Kwa kila mtu ambaye umemwona amefanikiwa, amefanya mambo makubwa na sasa hivi huenda ana fedha nyingi, haikuwa rahisi kufika pale. Kuna mambo ya asili ambayo ameyafanya na mpaka sasa hivi yanampa yale matokeo. Kwa kila yeyote unayemuona amepiga hatua kubwa, kuna vitu vya asili anavyovifanya ili vimpe yale matokeo. Vitu vya asili sio mpaka uwe labda ni uchawi. Vitu vya asili sio mpaka labda iwe ni ibada. Vitu vya asili sio mpaka kitu ambacho kweli hakiwezi kujulikana. Hapana, ila kuna hustling. Kwenye kuhustle labda huwezi ukajua anajinyima sana, labda huwezi ukajua anafanya kazi zaidi ya moja, huwezi ukajua labda alipata mkopo sehemu amesaidiwa na watu fulani. Huwezi ukajua chanzo cha mpaka mtu mwenyewe akueleze. Lakini mbali na kueleza, kuna wengine wamekuwa wakiwapa siri za mafanikio watu wengine, kumbe siri zile ni za kawaida, kumbe wao wanajua mambo walioyafanya. Kwa hiyo mimi ningeweza ni kushauri ufanye hivi kwamba inapotokea maisha yako ukayaona ni ya chini na hauyapendi kwa sasa, ukawa unatamani maisha ya mtu mwingine. Sasa kuliko kuanza kuingia moja kwa moja na kutaka uvae maisha ya yule mtu, fikiria kitu kimoja, jua kwamba je, huyo alikofikia ni mambo gani ameyafanya mpaka afike pale. Kwa hiyo na wewe anza kuimplement zile features, zile characteristics, zile tabia, anza kuziishi, kuziweka kwenye maisha yako, anza kuzipandikiza, ila sio kupandikiza na maisha ya yule mtu ambaye ni role model kwako. Hiyo ni hatari kwa sababu kwanza itashusha thamani yako, utapoteza ule utu wako na utakosa mwelekeo, kwa sababu ukifanya kitu kidogo tu kisilete yale matokeo makubwa, basi utasema mimi huyu siwezi nikamfikia, mimi siwezi nikawa kama mtu fulani. Unakuta unachukia maisha yako, unajikatia tamaa na unakosa mwelekeo. Kwa mimi issue kubwa ambayo nakushauri leo, anza kujifunza baadhi ya tabia ambazo wale watu ambao unawatamani wanazo na wewe, ili utengeneze mazingira, kuliko kumtamani mtu kama mtu. Hapo unakuwa unapoteza muda, unajipotezea thamani na unapoteza ule mwelekeo wako. Asante sana kwa kuangalia Be a Shining Star. Thank you for watching.